Ripoti hizi za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar na ripoti kutokea visiwani Pemba. Mimi naitwa Said Hamis. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa katika ziara yake huko kisiwani Pemba alielekea Kiuyu Mbuyuni kwenda kuzungumza na wananchi, na huku akiwaahidi kuwajengea barabara yao kwa kiwango cha lami. Akiwa Kiuyu Mbuyuni aliwaeleza wananchi wa kijiji hicho kwamba barabara yao imo katika mipango ya ujenzi wa barabara za kilomita 220.
Natoa ahadi hii barabara tutaijenga tena kwa lami. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi tumeshapata mkataba wa kampuni ambayo itatutengenezea lami katika barabara hizi tunazoziita za ndani na vijijini, idadi ya kilomita 220. Ndani yake barabara hii imo. Katika muda mfupi ujao tutatia mkataba ule ili lami barabara hizi sasa zianze kutiwa lami.
Kuleta amani, umoja, mshikamano katika nchi yetu. Tuliendeleze hili, tusizungumze sote, tuhubiri jambo moja: amani, mshikamano, umoja katika nchi yetu. Tukipata hayo, maendeleo yatakuja tu. Hakuna maendeleo bila amani.
Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi alifika katika hospitali ya Micheweni ambapo alitamka rasmi kwamba kuanzia leo hospitali hiyo imepandishwa hadhi na kuwa hospitali ya wilaya.